Think ameanza on the right foot really. Tuambie something about those points. And kwanza sikuwa najua that team yako inaitwa the TikTok Hotelier.
Timu yangu inaitwa TikTok Hotelier. Ilikuwa ranked number one, not in Kenya, in the world. Do you know how big the world is? Utoke Egypt, uende South Africa, uende Haiti, uende Paraguay.
Ala.
Hey, the world is so big.
Ala.
So ilikuwa ranked number one. Na by the way, sahii tunaenda game week 12.
12, Yeah.
12, yes.
So far hakuna mtu amevunja hii record ya 140 points in a game week.
Game week 2.
So you still hold the record?
Yeah, I still hold the record. And by the way, hii kitu nakalia ndio ile Omanyala alikalia, si ndio?
Leo umekuja na nini?
Umekuja, ila umekuja na ubaya.
Hii ni kiti ya watu wa record bana.
Ndio hiyo.
Kinuthia, I have a question for you.
Aha.
Kinuthia, mbona kuna by any chance jina yako kuna kaochola mahali Omondi hapo mwisho?
Kiburi, kiburi.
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 Na yeye ni fan wa Chelsea.
Lazima, lakini kiburi ni mzuri.
Kiburi, I like the kiburi.
Yeah, the kiburi is And then you know he backs it up.
Ingekuwa mimi hata ningechukua leave ya one month. Yeah.
He backs it up his kiburi. So iko sawa.
Kinuthia.
But we missed you. Good to have you.
Yeah, thank you.
Mau Narok kukoaje?
Ah, Mau Narok kuko poa. But hii weekend niko jijini for FPL.
For FPL.
Yeah, for FPL.
Specifically.
Yeah, specifically for FPL.
Ah, okay.
Yeah, actually, tomorrow kuna unajua Kenya there is a lot of goodwillers.
What's happening?
Like Kenya kuna watu wazuri sana.
Yeah.
So kuna huyu manager wa a certain club iko Kahawa West inaitwa Vanquish Barbecue.
Yeah.
Ameorganize a party for FPL managers. Like wewe unakuja tu pale, unaonyesha timu yako, then unaambiwa kwenye mbuzi iko.
Oh, wow.
Ala.
Like ameorganizia tu watu mbuzi.
Na hujatuambia?
Just for free.
Imagine.
Si ndio nawaambia sahi ni kesho.
Sasa Kinuthia, hii ni last minute
So
Hii ni last
invite bana.
no, si last minute
minute.
Hii ni uchoyo hii.
invite.
Mbona tunaambiwa leo bana?
Unatuambia last minute jamani.
Yeye ametoka all the way.
Na yeye ametoka all the way from
From Monaro.
So he knew.
Mau Narok.
So he knew for a while.
Lakini hata kama una perform as bad as Kwanya, you can still
Ala.
Yeah, you can
go. You
Pia Kwanya.
still go.
can still go.
So Kwanya
Yeah, it's open. It's open to everybody.
ataoneshana timu yake ama points zake the most ashaipata.
Anaonyesha tu timu yake.
Najua the most ni 30.
Jamani, ilikuwa ni barbecue, haikuwa kwa. It's not about.
Si ni wewe tuna roast, ni barbecue. So Kwanya tuna roast.
So it's open for everybody to go and
Yeah, to go and just talk about football. At least upate your fellow FPL managers.
yeah.
Then you can, yeah, you consult.
Yeah, you consult and talk. Hey.
Yeah, you consult.
Niko na very important question.
Ah, iko sawa.
Yeah.
Kuna female FPL managers?
Yeah, wako.
Yes, that's a good question, by the way.
That's a good question.
It's a very good question.
Yeah, wako.
Yeah, nataka mtu akuniconsole when I'm losing, when I'm in my Kwanya era, you get?
Nitakupatia moja actually after this show.
Ah, mashallah.
Kuna content creator fulani ako TikTok. Ako
Ah, that's
See God.
Kirinyaga University.
a good.
And by in regards to what he has asked, how are they doing in terms
Ako? Yeah. By the way.
The women.
the female FPL managers? How are they doing in terms of
How good are they?
Ile tunajua wako mbele ya Kwanya.
Yeah.
Ndio.
Roast yeah. Malisa anapumua bado.
Kanyaga shingo.
Anapumua. Kanyaga yeye.
Jamani, show ni fantastics. Msitani kwe Kwanya. But anyway, karibu sana. Of course, amesema iko Kahawa, si ndio? Kahawa West.
Yeah, Kahawa West.
Kahawa West, yeah.
Hapa
Kahawa West.
Hapa tu
tu, hapa
So, yeah.
Kwanya.
tu.
So, kwa wale FPL managers ambao wanatusikiza, kuna barbecue imeandaliwa kesho.
Inaitwa Vanquish Barbecue Lounge.
Hey.
So kuna kambuzi.
Yeah, kuna kambuzi.
So sisi the goats, tunaweza enda tukule
Just to
Wow.
mbuzi.
I see what you did there. But anyway, we are into the match week 12.
Yeah, March 12.
I know we mentioned we spoke virtually in regards to match week 11, of which ikakuwa ikaharibiwa na international break.
Na international break, yeah.
That match week 11, Kinuthia didn't do that well really.
Yeah, true.
Was it 28?
Yeah, it was 28 points.
Even Greg, our colleague, did better than you.
Nendo alikuwa home.
My people, mi wacha niwaambie. Mi by then mi niliwaambia FPL
Kumbe roast ilikuwa igeuzwe. Eh.
Yeah.
it's about rank. Si points.
Mm.
Rank.
Hiyo ndio huwa muelewi sana.
Mm-hmm.
Yeah, it's about ranks more than points.
Yeah.
Mm.
So unaweza pata nilikuwa na 28 but average haikuwa, average ilikuwa 38.
Mhm.
So it's only a difference of 10.
Yeah. 10.
Of 10.
Mm.
Unaweza pata kuna game week kuko na 60 but average inachezea 75.
Mm. Mm.
So bado
So yeah, it's all about ranks.
The rank.
Yeah.
Because ni comparison with other managers.
Mm.
So kama other managers pia wameperform poor, like si poor sana vile unaweza angalia in terms
Yeah. Yeah.
Ah,
of points.
Mm.
okay.
Mm. Brian, I don't know. For you, for a week.
I'm shy. Mi nilichapa 44 though.
Yeah.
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 And who gave you the most?
Unakumbuka?
I think
Saka gave me 12. Nilikuwa nime captain Haaland who gave me only 8. Nilikuwa na kina Mbeumo 7, Woltemade alikuwa na 5, so hao tu ndo waliniperformia. The rest walikuwa tu wamekuja tourism kwa my team. Na nataka kuwachuja this week sasa. Yes.
Of course we have Nahashon was sent as his team will tutachambua baadaye. Of course Voke, our staunch listener every week kwa hii show, yeye pia ashatuma team yake of the week, tutapitia hiyo team. But Kinuthia, let me start with the Arsenal defender, that is Gabriel.
Gabriel.
Yes.
He's injured. I think he's going to be out for what, 1 to 2 months.
For 2 months.
2 months.
Yeah, 2 months.
Of course, now we have to get him out of the teams. But who are those defenders?
What are the options?
What are the options available?
The top two options, rank number one ni Munoz, ule wa Crystal Palace.
Munoz, yeah.
Oh, Crystal Palace.
Yeah. Then coming in second, maybe Virgil van Dijk. Because now
Yeah.
Interesting.
the fixtures za Liverpool, alafu unajua Alisson anarudi.
Za Liverpool ni rahisi.
Yes.
Ah, there's that factor.
Yeah, so actually that's the point, because Alisson anarudi, sasa of course the defense ya Liverpool itakuwa
There's that factor. Bit strong, eh?
Oh, better.
a bit stronger. Na wako na very easy fixtures, by the way.
Oh.
So by the time tunamaliza Christmas, Arsenal wanafaa, they are supposed to take good care.
Liverpool are playing Nottingham Forest
Yeah, it's Forest.
Yeah, they're playing Nottingham Forest.
tomorrow.
Yeah.
Then they take on, let me see, West Ham.
Then,
West Ham, yeah.
Then they take on Sunderland.
yeah.
Yeah.
Then they take on Leeds. So those four games unaweza sema on paper.
Leeds, Brighton.
On paper ni rahisi sana.
On paper ni rahisi.
Umesema Alisson is coming back. What is the correlation between Alisson making that defense a better defense when he's not there?
Yeah, Alisson is coming back. Like, Alisson is the best goalkeeper in the world. Like, it's basic knowledge.
Exactly.
Kama hujui hivyo.
By the kama hujui, what do you mean?
Ama mnadhani ni Raya? Mnadhani ni Raya?
No, for FPL managers to understand why, because someone might be asking why would you say that Alisson is back and with him there, that means the defense imekuwa improved.
Yeah. Because we have tumeona Alisson for a few seasons and he's basically the best goalkeeper in the world. Actually ukiangalia game ya Crystal Palace, alimake around 7 saves or 8.
Yes.
Yeah.
Yeah.
And he has that ability.
So he is by far the best goalkeeper in the world.
Yeah. Yeah.
Kwa sahi.
So it is high time we went with Virgil van Dijk, of which I think a couple of weeks ago we are saying
Virgil van Dijk.
Tulikuwa tunamuuza.
tumuuze.
Yeah.
Muuze. Na kama una pesa ya Van Dijk, maybe you can, the third option sasa ni Konate.
Yeah. And maybe what something I can add to what he said, just as a Liverpool fan, why Alisson is important and why he brings stability in that defense.
Okay.
Just his confidence around the goal.
Yeah. Yeah.
Akikuwa pale, even the defenders in front of him feel a bit secure with him there.
Yes.
So there's that about him. And then again, his ability of making great saves.
Yeah.
Yeah.
He tends to see those balls. He tends to make great saves. So I think that's what makes him important. One of the most important. Issue to new injuries. He tends to get injured a lot every season.
Yeah.
I've had that issue with him, but he's a brilliant, brilliant goalkeeper.
Chep, why are you not a manager?
Nani mimi?
Why are you not a manager?
By the way, it's not too late, imagine.
Hey, guys.
Huh?
It's only
Yeah,
Guys.
12 weeks.
actually, si late.
By the Chep, mbona?
Alafu FPL wali introduce hii kitu inaitwa second chance. So ikifika, is it game week 20? Kuna ile rank, hata ukiangalia pale kwa your leagues, utaona kuna mahali pameandikwa second chance. So hiyo ligi itaanza upya pale kwa general leagues.
Where?
Inaanza upya ikifika, si okay, hii ya overall bado inabaki, but sasa ikifika game week 20 tunaanza kurankiwa upya.
Okay.
Inaitangwa the second chance league. Like the second half part of the season.
Aha.
Ehe.
So kama hujaunda timu unaweza unda, then we can start competing with you from there.
Game week 20.
Kwanza Chep is a
Sasa kwanya ikifika hiyo time sasa hautakuwa na excuse.
By this
Unajua najua ulianza game week 2, so sasa hii unaweza kuwa na excuse.
So nianze on game
actually, yeah.
Yeah,
week 1.
Yeah.
but sahi sasa ikifika hii second chance, sasa hapo hautakuwa na excuse.
Hata kuwa na second chance after that.
Juu hatakuwa na second chance after that.
Chep, you're a lover of second chances really. On this show umeniambia, so imekam.
Sasa hiyo, now I have an option.
Yeah.
Sawa.
By the way, actually, Chep, by the way, ukaanza hapo.
Tupatane hapo.
At least kuna aibu tutakuwa unafichia nini. Najua kazi ya bibi wa show ni kuficha aibu ya bwana.
We.
For the benefit of radio listeners, weka quotes and quotes.
Quote and quote and quote, bibi wa show.
It's very important. But now we see Munoz, Vardy, Konate.
Yeah.
So if you know that you had Gabriel in your team, that is for previous teams, Gabriel is now out. Please think around Munoz, Vardy and Konate. Tottenham Hotspurs wanacheza na Arsenal. We know that when Spurs wanacheza na Arsenal ama Chelsea, they rarely get the maximum points.
Yes. Yeah.
Can managers who have Porro, Van der Ven rethink?
Me, I have Porro, which I have for quite a while, but sijaielewa mbona this season iko na nini that attachment issues with players. Nampatia one nini chance, nakupatia another one, another one. But I think because how I've been handling my transfers, naogopa hizo -4, because at the end of the day hizo the points zitatolewa kwa my overall points. So I feel like kama hauna defender wa Spurs, I wouldn't say like go with the Spurs nini defenders for now, but for this game specifically inaweza kuja kuni hurt, because you see I have Arsenal players and I still have Porro, and Porro will start for me because my bench is so weak. So we know that Arsenal will win, Arsenal will score, but now nimeona starting ingine which is very intimidating, because Spurs are the only team this season that haven't lost away.
Yeah, they haven't away. But at home they have a very poor record at home.
At home wanapigwa na kila mtu.
Exactly.
So hiyo kunako ka scary part, but now then with Gabriel out and then with the honors of this match, you see it's a bragging match, it's a North London derby, everyone wants to win for the bragging rights and everything. But with following the 2-2 draw against Sunderland, I see Arsenal itakuja guns blazing. But now there is this issue pia ya kutoka international break, people being tired, nini nini, before ile momentum irudi and everything. It might be a tricky match, but to answer your question, don't rely so much on Spurs defenders. I don't know, Kinuthia, utasemaje?
Mimi kwangu, like ukiangalia the Premier League table ya away, une pale uangalie away, Spurs ndo number 1.
Away, yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
So hii ni 50-50 match. Alafu juu sasa Arsenal like hawana Gabriel. Gabriel ni kama striker kwao.
Yeah.
Hawana Gabriel
Macorners ni nini?
Anafanya kila kitu.
Anafanya kila kitu.
na maybe Gyökeres.
Anascore na kudefend.
Gyökeres kuna rumors pia hatakuwa amepona. So the moment wamekosa wao watu wawili, that makes it maybe a 50-50 match.
Yeah.
So hakuna difference kama uko na ma defender wa Tottenham ama akina Timber. Yeah, it's all the same. It's a 50-50 game actually.
Yeah.
Yes, I'm curious, you, Brian, as an Arsenal fan, how big of a loss is Gabriel?
Yeah. It's so big, everyone can see it, because ukiangalia numbers za huyu defender, even when you look at generally since even he came to the Premier League, no other defender has scored more than him.
Yeah.
So there's that effect. Alafu mkikuwa na Gabriel pale kwa set pieces, even the corner takers ama free kick takers ama the set piece takers, they know where to aim, because wanajua msee akiinua tu hiyo kichwa yake ni hivyo.
Yeah. Yeah.
So he's good going forward and he's good defending.
Yeah.
So pale before, afu Saliba, unajua kuna vile wameelewana na Saliba, like this is akifunga macho anajua kwenye akipiga tackle Saliba atakuwa wapi na wapi na wapi.
Yeah.
But then again tuko na Piero Hincapie who came in, kuna Mosquera, and what people don't know, these two youngsters, yes, wajacheza sana,
Yes.
Yeah.
but these are two hungry youngsters that are willing to prove, they are willing to prove that they can play for Arsenal and they can fill the gap for Gabriel. So I'm not scared per se, but if we don't win this match ya
Yeah.
Spurs.
Spurs, then I'll be scared, because this hii ni game sasa wewe kama wewe ni signing unafaa kujionyesha, ehe, this is why they signed me, this is why I need to be to come and fill in the gaps, because at the end of the day there's a time Saliba na Gabriel hawatakuwa akichezea Arsenal, so who will be there?
Derby.
So yeah.
There's a time, I think, at the start of the season, ama maybe 3 games, Saliba was also injured, and when Mosquera came in and
Yeah.
Mosquera.
stood and he performed well.
And you see how he performed, and he kept clean sheets, you get.
So,
Yeah.
Yeah.
So I am not so worried. Ile time naweza kuwa worried ni if any of those now the backups wakuwe injured, because that means sasa utasikia White ametolewa pale, amerushwa center back, Calafiori, you see, sasa hizo vitu kama hizo italeta instability kwa team.
Ndio wanabadilisha positions. Yeah. Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Brian, you are an Arsenal fan.
Yes.
Let's drop your FPL manager cap chini, but just to ask you, this is a North London derby.
Yes.
Forget about Porro ni nini. Game unaonaje?
Tutawin. Simple, because look at even the stats. Numbers don't lie.
FPL.
Me hata siongee in terms of FPL.
I like yeah.
The last 6 games, hawajui what it is to win against Arsenal. And those wins imekuwa zikikuja na 2+ goals. So you see, you bragging, especially tukiwa Emirates. Hi bro, I don't see. After what, let me tell you, and you guys will remember this. You see that game, if they happen to score, if you happen to score first, it's game over. Kwa sababu uliona hata Sunderland, Arsenal is the only team that has scored goes on to win once they score first. You see, Sunderland scored first. You see what happened. Tuli struggle your game. It ended in a 2-2 draw. So hii game, I'm very, very, very confident that we'll win as long as we score first and we score early. Tutakanyaga hao.
I like how you came from an FPL manager who loves Poro now to a real Ghana fan.
Yani logic yote imetupwa nje ya uhuru.
Ya Poro.
Logic ya Poro imeenda.
Yes.
And Kinuthia, that is Manchester City traveling to St. James Park to play Newcastle United, sindio? And there's a stat I read that Haaland has only one goal in 6 league games against Newcastle United.
Yeah, true.
As an FPL manager, who many FPL managers have Haaland, and in fact they have captained him. Can this start? Does this start, comes in mind?
No, because pia alikuwa na start ya kutofunga against Bournemouth. Then alikuja akafunga ngapi? Mbili. So Haaland atambui stats.
Kwanza hii season.
Kwanza hii season
Kwanza hii season,
Because
Haaland atambui stats.
yeah.
even he scored against Liverpool and he doesn't score against
Yeah, he doesn't.
Alafu sasa ako na Sykes, unajua Norway imequalify World Cup.
Liverpool. Yeah. Yes.
So anakuja na
Yes.
So morale iko juu.
hiyo, yeah, morale iko juu sana.
Morali.
Steam, steam.
Yeah. Alafu pia the best defender wa Newcastle, Dan Burn, ako
Dan Burn, yeah.
Nanba.
suspended.
Ako banned.
So that, yeah, ako banned. So yeah, so that's another disadvantage to Newcastle.
Dan Burn is banned.
Can I maybe to add on to that point, what people don't know, Haaland is chasing his 100th Premier League goal, and there's no way Newcastle will stand in his way.
Yeah.
Umse ametoka amefunga funga for fun. If you saw his tweet juicy, when someone had predicted that there's this kid called G Erling Braut Haaland is scoring for fun. So alikuwa sijui around sijui 18, I think, I'm very young.
Yeah.
And he came and reposted the tweet, like akasema remember that name.
Yeah.
So Haaland alipost akasema I remember that name. You see, for fun and everything.
Yeah.
So he's scoring for fun. And this season, like I told you guys, if you bet against Haaland, wewe kusha wewe. You know, yeah, wacha tu na FPL.
Achana na FPL.
And pia akijua na Chelsea hii bao tu moja na ni timu unasema amefunga only once in 6, atafunga.
Yeah.
And we'll be back here on Friday and we'll discuss that.
Alafu Newcastle iko number 14 bana. Ama hujui? Newcastle imekuwa ikiperform very poorly.
Yeah.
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 Wako number 14.
Yeah.
So hakuna venye utaniambia ati Haaland, like it's a big deal captain mtu against a team that we almost huko kwa relegation.
But Newcastle are performing very well at home.
At home.
I see like their last 4 games, last 4 wins, 3 have come from home.
Yeah.
So it will be a tricky match, but sioni City ikisimamishwa na Newcastle, given that they are playing a day before Arsenal. So when they win that match, what reduce the gap to 3 points.
Yeah.
3 points, yeah.
Right?
Yeah.
So unaona pia kuna a lot at stake. Na Haaland tulisema hii season ameiweka ni mzigo yake kupeleka yani try to win Manchester City the league and even win the golden boot.
The league.
Sioni kitu, but okay, mimi as an Arsenal fan I'm hoping for a draw. But vile Haaland ako on fire sahi, itakuwa ngumu.
As an FPL manager, of course you expect him to perform. But as an
Yes, so there's that now.
But as Arsenal,
Arsenal fan,
So I'm wearing two hats hapa.
you wearing two hats, si rahisi.
Wanze. Yeah.
yeah.
And something just before we go for a short break, I'm curious just to ask you about in terms of options, defensive options.
Yeah.
You said Gabriel hayuko, so what of Chalobah? Is he an option?
Oh, Trev.
Yeah, Chalobah is an option. But hapa lazima keep up na news because kuna leaks. Niliona jana CNN. There might be a storm
Yes.
kwa pale karibu na Burnley. So hiyo game ya Chelsea na Burnley, there is a 15% chance that inaweza kuwa postponed. A 15, sijasema itakuwa postponed. So ukiweka watu wa Chelsea, kesho usilale ama uende, unajua leo ni Friday, utaenda upige sherehe.
Yeah, it might. Yeah.
Kesho uamke saa 9
Yes. Why are you pointing fingers? We are not pointing fingers.
upate deadline ilifika.
Kwanya.
Like game imekuwa
So ukiweka watu wa Chelsea
Yeah.
postponed.
lazima ukeep up na news kesho.
Yeah.
Kama hiyo game itakuwa nini, hiyo weather ya Burnley si nini sana.
Yeah.
Oh, interesting.
Yeah.
But that's a great, great point really. So wale tuko na kina Enzo Fernandez.
Sisi.
Enzo Fernandez, please.
Manze.
Mkae pale kwa news.
Mkae karibu na refresh your news feeds.
Mna refresh tu. Yeah.
Ndio so that ujue kama hiyo game is on or not. But let's get some drinks from Pepsi ndio tuzidi na this conversation in regards to fantasy football.
Reset.
Refresh. Reconnect. Kunywa free airtime with the Pepsi Playtime on the Fresh SportyFM's Breakpoint, 10 a.m. to 2 p.m. on SportyFM.
Yes, tunasema ya kwamba you break down stress in bites and sips. And of course tunasema unaweza kuwa ukikunywa your favorite Pepsi drink at the same time simu yako ikikunywa airtime.
Of course, there are different Pepsi options that you can enjoy. Of course, that Sting energy drink is one of the options pale. As an FPL manager, venye unapanga kwenda ya kukula mbuzi.
You need to guard one
You need energy to network. Unajua most of these people mnakuanga introverts.
Yeah, introvert.
Exactly. So when you need something
Noisemakers kwa simu.
Kweli, kweli.
to boost your energy, ni ile to give you that courage uende usimame hapo ongee, hii ndio timu yangu. Sting energy drink is a good option. You can take that.
Perfect.
You can also enjoy your Mountain Dew and of course the entire range of Mirinda flavors.
Of course, the Mirinda flavors come in 5 great flavors. That is orange, fruity, green apple, pineapple and lemon. Na tunaelekea weekend by the way. Brian anapenda sana 7 Up.
7 Up.
Na lemon.
Na ikifika Friday sasa mimi ni mtu wa lemon.
Ni lemon sana sana.
Kaende sana hadi Sunday. Unasikia hadi koo imesikia tu hiyo ikasalivate. Yeah. It knows its cure.
Yeah.
Yes, and of course, as you enjoy your favorite drink, under the bottle top, there is a code. So dial *459*3# and send the code under the bottle top, and you'll be able to win instant airtime guaranteed.
Na hapa tunatumia the hashtag kunywa airtime na Pepsi.
Pepsi.
And of course, time now is 36 minutes after 12. And this is the Breakpoint. Kama kawaida, my name is Kwanya Joshua.
Yes, and of course this is Hilda Chepto.
And your resident FPL analyst, Brayo Shaben.
Ala.
Esh,
And game week 2 world champion Kinuthia Mwangi.
Kinuthia.
Itarudiwa.
Itarudiwa.
Lazima watajua.
Yeah.
Because nobody has beaten that record really. Ile siku tutaona 141 points.
Yeah.
Mahali.
That's one tutasema Kinuthia, you've been umetolewa sasa.
Mahali.
Yes.
Tulia.
Tulia, ni tulia sasa.
There's something that Brian mentioned, something to do with -4.
Yes.
Yeah.
I don't know, how does this -4 come in?
-4, Premier League wanakuanga wamekupatia only one transfer per week. Na inaweza enda, na usipotumia zinaweza fika a maximum of 5. So like ukisha exhaust your free transfers, for each transfer you make, you are charged 4 points.
Oh, basically, okay. Now I understand.
Yeah, basically, yeah.
No wonder I saw Greg alikuwa na -4 alafu akapata 32. Na amekuja hapa anakataa kuongea na sisi.
Amesema hiyo maneno yenu, hataki story yenu.
Why do you think amekataa kuongea kwani?
Yeah, because of 32.
Na kuna kitu watu wajui, by the way.
Yes.
Ikifika game week 16, tukienda AFCON, kila player atapewa 5 free transfers.
Yes. Yes.
Na haziwezi kuwa more than 5. So by the time itafika game week 16, like hakuna haja ya kusave transfer zako, zitumie juu utapewa 5 na haziwezi pita 5.
Yes.
So kama uko na sijui tatu alafu ifike game week 16, utakuwa tu na maximum of 5.
Yeah.
Hata ule mtu atakuwa na 0 atakuwa na maximum of 5.
5.
Yes.
So ni poa utumie all your free transfers before game week 16.
Yeah.
In fact, that aspect of AFCON nilikuwa nataka kuuliza, how then
Yes.
Yeah.
is AFCON going to affect the FPL thinking around it?
FPL wameimake very easy. Juu sasa wakikupatia 5 free transfers, si
Yeah.
You have options.
utatoa, yeah, utatoa tu watu wanaenda AFCON.
Utatoa wenye wanaenda. Yeah.
Alafu unapata si ati watu wengi wako na wale players wa AFCON, si
Wako wanaenda AFCON.
Africa.
wengi.
Yeah.
Wale popular ni no
Semenyo?
No. Semenyo is not going.
Semenyo haja qualify. Semenyo ni wa Ghana.
Yeah.
Yeah, Ghana is not in the AFCON.
Ghana is not in AFCON.
Ghana is not there.
Yeah.
Minte.
So ni Salah na
Ni Salah.
Salah na Minte kina
Minte. Minte iliqualify, Gambia iliqualify,
Minte the Gambia. Yeah.
Yeah.
Gambia, yeah.
eh?
Mbeumo.
Mbeumo.
Na Mbeumo, yeah.
Yeah.
Kina Sa yeah,
Yeah.
That's Senegal, yeah.
kina Sa. Yeah.
And a few Moroccans if you have Moroccans in your team.
Senegal, eh.
In your team.
Yeah, yeah.
Yeah.
So let's wait and see, because AFCON is just, what, 30 days from today.
Nice.
Actually FPL walinibo sana juu ya kuleta hizo. Mimi natakanga hii kitu ikuwe ngumu.
Ikuwe ngumu.
You make it as hard as possible.
Yeah, you make it as hard as possible.
Yeah.
Sasa ukipatia watu 5 free transfers,
Yeah.
By the way, watakutoa timing because maybe kuna mtu alikuwa ulikuwa mbele yake, let's say for example even in the league, alafu afanye hizo 5, alafu afanye the correct transfers,
watakutoa, The correct ones, yeah.
The correct.
akutandike from now moving forward, you get? So yeah, they're making it easy.
Senesi na Semenyo. These are two players that we've been, most managers wako now. But a couple of weeks ago, ama 3 weeks ago, they have not been performing. In fact, I think the last game, Semenyo missed a penalty and stuff like that.
Yes.
Bournemouth conceded 4 goals. They have not been doing well. So if you're an FPL manager who has both Semenyo and Senesi, and looking at the form that they have been in, what should we be thinking about them?
Yeah. But wako home. Na niliwaambia
Or you still hold the home thing?
Yeah. Oh, you hold.
wako home. The moment wako home
Yeah.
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 na wanacheza na West Ham, na West Ham iko namba 18.
Yeah.
Hauwezi toa player mwenye anacheza na team in the relegation zone. Yeah, then that's poor management.
Yeah.
Alafu sasa hii wiki
Yeah.
Yeah.
kuna maplayer wengi sana wako na injury, those popular players like sasa Gabriel.
Yeah.
So huwezi enda kutoa Semenyo na uko na Gabriel kwa team. So unaanza na ule player ako na injury. By the way, kutoa player haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Ndio maana mpaka saa hii niko na Tijani.
See?
But
Juu
Hadi sahi.
kuna Tijani still.
unaenda kumtoa unapata kuna injury.
Yeah.
So huwezi toa mtu ana injury na kuna mtu ako na injury kwa timu yako. That's
Yeah.
Yeah.
poor management.
Yeah.
So ndio maana utapata unakaa na player for so many game weeks.
Yeah, yeah.
Juu sasa kumtoa pale inabidi umeenda -4.
Yeah.
Na sasa hiyo -4 mimi sipendangi hizo -4.
True.
Absolutely.
Yeah.
So that are you still thinking of having Senesi and Semenyo?
Senesi, I still have him. Sidhani namuuza anytime soon kwa sababu vile amesema tu, let me tell you, alafu you see the biggest mistake I did 3 weeks ama 2 weeks ago, 3 game weeks ago, I bought James.
Yeah. Yeah. Reece.
Reece James. Na saa hiyo without thinking this guy doesn't play. Hata tulikuwa tuna discuss na Kinuthia hapo nje. This guy doesn't play three, doesn't start in 3 consecutive matches.
It's not a Reece James problem if you ask me. It's a Maresca problem.
But now you see he's injury prone.
But still it's affecting.
He's not a Maresca yeah.
So but see, ako injury prone, so pia ana protect his best players, you get?
Manage minutes.
So that's the biggest, kwa sababu utakuta anakupatia 13 minutes, sijui how many minutes, so hizo ni 1 1 1 point. I wish I had gone for mtu kama Cucurella, vitu kama hiyo. But now you see, coming back to Senesi, so you see siwezi kosa kumwanzisha. Yet ule mwenye nategemea anaweza ingia nipatie only one point. Maybe Senesi this time aamue kuamka, akuja na defensive contributions, maybe akuja na assist ama even a goal. You understand?
Yeah.
So that's the reason why I still have Senesi until I nicheze wild card, sababu nicheze wild card yangu hapo sasa ndo I'll do the overhaul of the team.
Oh, yes, and before we go to the
Yeah.
Yeah, absolutely.
team, sasa, yes, I just want to ask Kinuthia about this player who I like. And I think people should have kwa team, but sijui unamweka wapi. That is Ego.
Brentford striker.
Brentford striker.
Oh, the Brentford striker.
Yes.
Igor Thiago.
Igor Thiago. I don't know what you think of him.
Yeah, he's a good player to have. Yeah, he's actually a good buy. Juu pia Brentford haina fixture ngumu coming up. Yeah, he's actually a good shout. But sasa unapata already watu wengi wako na Haaland na wako na Mateta.
Wako na Haaland, exactly. Now that is the conundrum now.
So unless uamue kucheza na strikers watatu, kama wataka kucheza na strikers watatu, then the third striker ni huyo Egu nani.
Igor.
Yeah.
Igor Thiago.
Igor. Yeah, because I think he has already scored 8 goals.
Yeah.
The second
He's the second top scorer in the Premier League at the moment.
After Haaland.
After Haaland.
Yes.
Haya, now tumefika ule wakati sasa kuangalia sasa teams of the week, ile match week 12, na tuanze na our listener because tuko na ya kwanza ni Nahashon, alituma timu yake, so please advise him kama hii team amekuja nayo this week can give him proper points. Isimpatie 28 points. In goal he has Nick Pope, and then pale nyuma kuna Timber, Michel of Crystal Palace, akona Cucurella and Senesi. In the midfield akona Minteh, akona Sa, I think huu ni Sa wa Crystal Palace, akona Ndiaye.
Ismaila.
Then of course pale mbele akona Welbeck, Woltemade and Erling Haaland, who is the captain, and Senesi is the vice captain.
Hajatuma bench yake.
Bench akona Dubravka of Burnley, akona Reece James, akona Enzo Fernandez, akona Semenyo.
Nimerealize kitu, nimerealize na hiyo timu yake. Ame make sure ame bench all the Chelsea players. Alafu ame bench Dubravka, who's facing Chelsea.
Chelsea, yes.
So I don't know the thinking behind it. But now Umenotice?
There's a lot of Chelsea and Burnley involved in this.
I think ana avoid hiyo the clash, hiyo maplayer wapatane. Plus pia for Enzo you can understand him because ako 75%. You wouldn't know kama ataanza ama ataingia a few minutes. You get?
Including Semenyo.
Even Semenyo.
For Semenyo pia ako 75%. The same thinking, I think hiyo ndo ameenda nayo. This team is actually really good on paper. Sababu ukiangalia team, Timber niko sure everyone right now who's telling Gabriel, it's no brainer kuendea another fellow Arsenal defender.
Arsenal player.
Because you see we are keeping clean sheets, but now after kesho, like I said, we'll know absence ya nani, ya Gabriel, how it will affect our nini, our backline, and whether it will affect our clean sheets and everything.
Gabriel.
Apart from that, Mitchell gave him 12 points, I think, last the previous nini. So it's not, vile tulisema tu Crystal Palace
Anakuwa consistent.
Ana maintain.
ako consistent, yeah. Senesi, I think thinking yake ni kama tu hii yenye nilikuwa nasema. Ndiaye huyo ni penalty taker. Sa on a good day Minteh is a good buy because ana balance books.
Can give you a goal.
Alafu kuna zile time anakuja na moments pia zake as well. Hiyo front three is promising.
Woltemade, I think, scored for Germany during the international break.
The international break.
He scored 3 goals, by the way, in the recent international break. And we hope, given that amefunga 4 goals in 3 goals
In two.
Into
No, I'm saying amefunga 3 goals in the league. The last 3 zimekuja akiwa home. And now you see he's home, but now they are facing each other. Woltemade na Haaland. So hapo ndo kuna kizungumkuti.
Oh yeah.
So hapa ni kama ame double Double chance.
Kama double chance.
Because if Haaland performs, akona points. If Woltemade performs,
If Woltemade
Akona chance,
akona points.
Na Pope, juu ako na Pope.
Akuna
Ako na Pope pia.
Oh, Pope as nini?
Pope pia ni wa Newcastle
Newcastle.
Newcastle.
Okay.
So
What do you think about the gamble?
What do you think?
Hiyo ni triple chance.
I think Nahashon anafaa ngoje team news za leo. Kama Semenyo atakuwa coach atasema ako fit, and then maybe anaweza eka Woltemade, because I think Semenyo versus West Ham is a good fixture than Woltemade versus
Woltemade
Versus City.
So anafaa tulie. Hapo kwa Enzo na James ako sawa juu Chelsea ile rotation Maresca anapiga.
Yeah, kwanza at the back.
Manze.
Yeah.
In fact, I remember this saying last week that if you're an FPL manager, if there's one team to avoid their defenders, it's Chelsea.
Yes, unless ni Cucurella na nani.
Yeah, unless ni Cucurella ule.
Cucurella, yeah.
Yes, hiyo pekee ndio nasema.
Wale wenye wako guaranteed, so watacheza.
Yeah. The rest of the defense, you never know.
Iko.
Yeah.
Maybe
Na hata Cucurella alikuwa bench against Brentford.
Sikia.
So yeah, it's tough.
Huyo coach wenyu sijui anatakaje.
utashtuka
Alafu don't forget, Chelsea are playing Barcelona after the league.
after the nini.
And then Arsenal.
So that's another thing. And then Arsenal.
Yeah.
Oh yeah.
So kuna a lot at stake here.
Kuna a lot of at stake, yeah.
Yeah.
So managers, think of Barcelona, think of Arsenal for Chelsea players.
Oh yeah, the games ahead.
Yes.
But that is so for him, you let him remain with that team.
Me for me yes, but naweza ongeza hiyo point ya Kinuthia ya if nani passes his fitness test, nani anafaa bench Woltemade kwa sababu hapa anaweza uma nje.
Test.
Sababu imagine Woltemade na Haaland wote wakaziwe. Alafu nani Semenyo acheze, alafu they are playing against West Ham. Alafu he performs. You see, hiyo double chance yake inaweza uma nje.
Yeah.
Hebu wacha niulize hivi Ibrayo juu ni yeye anaelewa hizi vitu.
Yes.
Semenyo ndo alikuwa anafanya anniversary yake.
Yeah, fifth year anniversary.
Yeah. So mtu anaweza enda na anniversary akuwa na injury.
Na mtoto mrembo.
What? And then I like what Kinuthia has done.
So
Ati Brian ndiye anaelewa hizi
Ndio anaelewa hiyo.
Was it an anniversary or what?
Kinuthia aliseti.
Hebu kwanza, was it an anniversary or an engagement?
No, it was a fifth year anniversary because even the niliona nika stock the mrembo alikuwa zile za guys here,
Unaona?
Ela.
you see,
Sijakosea?
Because I saw the
ako like guys here, ati today is our fifth year anniversary, here is what I'm wearing. Alafu Semenyo akaambiwa come and show them baby what you are wearing, vitu kama hizo. So kama ni injury, you see, yeah, anaweza enda because lakini Kinuthia ameniseti.
Lakini Kinuthia hiyo swali.
So mimi by the way, mi nashuku by the way Semenyo alifake injury ndio waende hiyo
That's a nice one. That's a nice one.
And anniversary.
event. Hizo ni kama kuna injury. Like but acha tungoje.
But I wouldn't say that because ilikuwa international break.
Yeah, ilikuwa international break.
So
But it was stopped which type of injury?
but yeah.
Walisema ni nini?
Ilikuwa ankle sprain, something like that.
Ah, sprain ni kidogo.
Aspri mrembo wake atam nini
Itakuwa sawa hiyo,
Itakuwa sawa.
kidogo kidogo akwe sawa.
itakuwa sawa.
Absolutely. Mi kitu inanibamba. Ati wacha niulize Brian ndiye anaelewa hizi maneno.
Alafu ika happen, alafu aka happen kukua right because I was following that closely. Mtoto ni mrembo though, acha niwaambie, go and check him.
FPL managers na udaku. Anyway, this is Voke. Yeye pia ametutumia timu yake.
Okay.
Last week alipata 37.
Okay.
So I think this time round anasema hii team niko nayo sure na 70 points. Amesema hivyo. Wacha tuangalie kama the team can give him 70 points. Donnarumma in goal. Virgil van Dijk ametusikiza, ameona aweke Virgil van Dijk, then Timber, Cucurella and Munoz. Ni kama ametusikiza Munoz na future. Okay.
Hey, hii team, hey, okay.
Pale katikati ako na Sarr, Tielemans, Szoboszlai and Eze.
Eish.
Last week pia alikuwa na Szoboszlai. Anapenda Szoboszlai huyu jamaa. Then Haaland and Joao Pedro.
Kinuthia, maybe go first.
Then of course defense akuna Sanchez wa Chelsea, Tuanzebe wa Burnley, then akuna Kroupi of Bournemouth, then of course akuna Minteh
Hapo na Minteh.
Minteh on the bench.
on the bench. So hii timu yake anataka anaona
Amesema Tielemans.
Hata mimi hiyo that's a shocker.
So hapo
because they're playing Leeds, I think maybe.
Yeah.
but sasa I don't think coach wa Aston Villa atachange lineup na walishinda.
That is Unai, yeah.
Yeah.
Yeah, Tielemans unajua aliingia kama sub.
No, no.
So sioni like Unai huwa change kama mlishinda last game week huwa abadilishi, anabaki na the same line unless kukuwe na injury.
Yeah.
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 So definitely Tielemans ataanza.
Yeah.
Yeah.
So anaweza switch tu na Minteh juu pia hiyo bench yake Tuanzebe na Kroupi. Hapo siwezi sema juu Kroupi wako na competition na Evanilson.
Yeah.
Tuanzebe ana face Chelsea.
So, yeah.
Yeah.
So hapo tu ni Tielemans, atoe Tielemans aweke Minteh for Minteh.
For Minteh.
Minteh.
Na anaweza fika hiyo 70.
Akifika 70,
Anasema target ni 70.
Yeah.
Ana target 70.
mwambie nitamnunulia crate ya Pepsi.
Ah.
70.
Why?
Bas.
70 after international break. Na hizo flag zote
Okay, I see.
Voke.
hizo maelo zote hizo.
But now you see his team haina flags.
But akifika.
Hii team yake ina flags.
Haina flag.
Yeah.
Yes, and I'm curious.
Sababu hana Semenyo, hana nani the likes of Gabriel.
Yeah.
Hana flag hapa.
Kwa hii timu yake.
So tuwaambie Voke
Okay.
Yeah.
Oh, by the way, hana any flags.
Akipata 7, yeah.
akipata 70
But ujue usha promise.
Usha promise.
Lazima tutapeana of
a crate of
Of Pepsi.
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 Mwambie tupatane kesho kahawa.
Nice.
Bas, kwa mbuzi and something
Absolutely.
Tunapenda hivyo.
else.
Yes.
Szoboszlai, interesting pick.
Yeah, Szoboszlai is actually a good pick.
Yeah.
Juu anapeana Defcon contributions, anapiga free kicks,
Yeah. Mm-hmm.
Yes.
Yes.
na kuna pia some corners anapiga piga.
Mm-hmm.
So he's actually a good shout.
Is a good pick.
Yeah.
Uh-huh.
I think for me nasema mine is to echo what Mwalimu Kinuthia has said. Mi sina la kuadd.
Uh-huh.
Because hii team yake, I think hii team walikuwa nayo bado last week sababu I think aliuza Caicedo.
Yeah.
He had Caicedo.
Mm.
Eze by the way maintain Eze. And na nini, I think ameuza Welbeck.
Yes, I
Yes.
Yes, alikuwa na
can't see Welbeck.
Sababu yeah, I can't see Welbeck.
Welbeck last week. Let me yeah, last week alikuwa na Welbeck.
Yeah.
Yeah, Voke tuko na nini evidence kwa karatasi.
Tuko na evidence.
Kakatas.
Tunaona.
Tunaandikanga.
Yes. So by the what's happening with Ian? Ian tushachambua.
Ian hajaleta nini leo?
Ian na Mashari wametupotelea by the way. I don't know what's happening.
Ian haja.
Umepotea kidogo atutumie team.
Tuko na evidence yenyu nimeziandika mahali. But
Aya,
Mm-hmm.
amesema 70, eh?
Mungai. Mungai ametuma yake.
Mungai.
Mm-hmm.
So yeye pia anataka, amesema Donnarumma, akuna Timber, akuna Marc Guéhi who is marked at 75%, and then Van der Ven and Senesi.
Ish.
Then midfield akuna Reijnders, Scott anachezea Bournemouth, then Caicedo and Zubimendi.
Ni Bournemouth. Yeah.
Pale mbele akuna Thiago and then Haaland.
And Haaland. Ah, this is the first person I'm seeing with Thiago.
Yeah.
Even with Zubimendi.
Yeah.
Even yeah, me I'm surprised.
Hey.
Hii ni tofauti.
Hebu atume rank yake.
Hata mimi, hey, you team. Hey Mungai, I think utahitaji kuita Ngai because damn, hii team yake.
Mungai, tutumie rank inakaa namna gani?
Kwa sababu hapo kwa Scott, Tijani,
Yeah.
Yeah.
Zubimendi, unless we keep a clean sheet hapo ndo anapatanga kitu.
Ametuma bench.
Bench akona Semenyo who is marked at 75. Akona Gabriel who is now at 50.
Na 50.
Of course we will not play. Woltemade and then Kelleher a goal.
Kelleher.
Hiyo ndio, I don't know, hii timu yake time inasonga, so I don't know haraka haraka hii timu yake mnaweza mwambia nini Kinuthia?
We? Kwanza nafaa juu Caicedo na travel all the way from Ecuador.
Yeah. Yeah.
So hapo
Yeah, South America.
Might start on the bench.
kwanza ni 50. Yeah, might start on the bench. Tijani pia might start on the bench. So I think kama ako na cheap, kama ako na wildcard ama free hit, mimi namuadvise watumie.
Yeah.
This
Yeah.
Yes.
team is terrible.
By the hii team by the utaita Ngai na nimesema tu.
Sitamficha. Hii team
Mungai.
ni terrible. This is a terrible team.
Mungai, umesikia from Kinuthia na BryanShavin, so just relook at your team selection.
No, the back four is good, but huku midfield kama anaweza tuchukua Woltemade maybe amekio nini bench mtu kama Caicedo ama Tijani inaweza msaidia ama Scott.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu ni watu wa performing. Hii team by there namhurumia by the.
Aya, National imetuuliza swali.
Yeah.
On my double chance ya Woltemade or Woltemade na Haaland, mnasema iko nje? Mlisema iko nje.
It's a risky.
It's a risk.
It's risky.
It's risky, but at the end of the day you have to take risk.
It's risky, yeah.
But vile Kinuthia amemuadvise, angoja Semenyo one kama Semenyo atakuwa before deadline atakuwa fit na hiyo 75 itatoka.
Yeah. Atakuwa fit.
Yeah.
Nini amwanzishe.
Amwanzishe.
Aya, we have only 5 minutes, Kinuthia, to go through the teams, your team and of course team ya Brayo. Tuone kama the team that you have for the, naona una
Anajishuku.
Anajishuku. Please tupatie team ambayo this week might not give us 28.
Kwanza niko na Raya. Pale kwa defense niko na James. Nitauza Gabriel nilete Munoz. Then niko na Timber na niko na Van de Ven. Pale kwa midfield niko na Semenyo, Enzo na Ndiaye. Huko mbele niko na Mateta, Joao Pedro na Captain Haaland. Bench yangu niko na Tijani, King na Pedro Porro.
Kinuthia, sawa, acha nikuulize labda juu umezoea kututumia alafu sisi tuna analyze. So given that now sasa uko na Enzo and wewe umesema hiyo story ya ku oh, Enzo didn't travel.
Yeah, Enzo yeah, he didn't travel.
He didn't. Yeah, he didn't.
So tunangoja tu
Yeah, he was
Yeah.
kusikia kama ile injury yake, though ilikuwa minor.
he's a, yeah.
Yeah.
Tunangoja kusikia kama amepona. Unajua Maresca kwa ina uongo nyingi kama Arteta.
But I wouldn't say Arteta ni uongo. Arteta what he does ni mind games, alafu he doesn't give, I think he's reading from the book of Wenger.
Mind games.
Hapeanangi what you want, ati
Anaficha.
Yeah.
hakupatiangi straight answer, anakupelekanga pelekanga hivi.
Mm.
Hiyo ndio tunaita uongo sasa.
But I see it's not a lie. But okay, for Semenyo.
Semenyo si anacheza against West Ham.
Ndio nasema like will you wait until nini?
Yeah, I will wait. Alafu Semenyo ni ule player mwenyewe kama ako fit atacheza game.
Yo,
Yes.
Yeah, guarantee.
Like hataingia kama sub.
Sub ataanza.
So kama ako na injury hatacheza totally. So mimi namweka tu ndani kama hatacheza, then my ule mwenye ako bench ataingia.
Yeah.
Yeah.
Eh.
But siwezi weka Semenyo bench against West Ham.
Okay. That's a good shout.
Hii una target ngapi?
Yes.
Junior after international break. Acha tuipatie 55 to 60.
Okay.
Oh, right. Brayo.
Yangu haraka haraka niko na Raya, Senesi, Pedro Porro, Guehi, I'm risking that.
Yes, please.
Enzo, Gomez wa Brighton, Rice, Mbeumo, Saka vice captain, Haaland captain and Woltemade.
Oh.
Bench.
Nimesema haraka.
Niko sawa.
Nirudie. Bench yangu hata sitakai kutaja because I don't rely on it.
Tarudia.
Leno, James, O'Brien na Awoniyi.
Aonyi.
Wait, pia naona umeweka double chance between Woltemade
Hey.
Yes.
And
and
It's a risk.
Haaland.
Haaland.
And Haaland.
Yeah, it's a risk sababu sina option, sina choices that is a Saturday depends kama niko na 5 year anniversary ama niko peke yangu.
Saturday unamkaa saa ngapi? Juu wajua game ya Chelsea ni early kick off.
Absolutely.
Yeah, it is early.
Yes.
Na kuna wa journalist sometimes wanaweza leak lineup before the deadline. So unafaa ukue
Uko
Rada.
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 rada. Unaona ile 5 minutes before deadline, hiyo 5 minutes.
Oh, 5 minutes. Oh,
Eh.
Hapo ndio leaks zinatokanga.
yeah.
So lazima ukuwe na umelogin, alafu usikuwe kwa kichaka place hakuna net. Ndo ukiona lineup uone James anaanza, of course huwezi bench James against Burnley.
Yeah.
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 So unajua venye uta.
I think tuongea naye unipatie nini au majournalist wenye nini ndo niwaeke nikuwa nimeweka notification on ndo in case walete niweke nani James haraka haraka.
It's nini, yeah.
Brayo, hii ni ngapi?
Hii yangu acha niache kierere.
40.
55 pia mimi.
55.
Yes.
Wajua tunaweka evidence kwa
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 karatasi.
karatasi. Kwanza nimeona hadi nani Hilda hadi amesako yani ndio ikue.
karatasi. Nitaandika yako. Yako.
Ndio nikose kushika.
Next week we shall be here.
Yes.
And of course, it's been fantastic. Thanks, Kinavoke, Naashon, and even Mungai, just for sharing their teams of the week. We shall all tutazichambua next week.
Yes.
Ukishapata 78, ukishapata na Voke ujue ya kwamba ukipata 70 vile ulisema, a crate of Pepsi inakungojea from
Yeah, from Kinuthia Mwangi.
Inangoja.
Kinuthia.
Yes.
Ehe.
Now, Kinuthia, ya mwisho tukimaliza, na pia utume salamu for watu wa Mau Narok.
Halo, salimia watu wa Mau Narok. Leo na I'm wishing a happy birthday
Yeah.
Ehe.
to one of my former schoolmates anaitwa Christine Wangui.
Yeah.
Mhm.
Ni rafiki tu.
Alafu akaniangalia. Kidogo ameona jishuku. Kidogo.
Ni rafiki tu. Yeah, anaitwa Christine Wangui, ana celebrate her birthday today.
Yeah.
Ah, happy birthday,
Yeah, so happy birthday, Christine.
Happy birthday to Christine.
Christy.
Happy birthday Christine.
Yes.
Yeah, najua,
Ehe.
Yeah.
lazima aweke mambo paruwanja,
Mambo, yeah,
Ah, ni lazima.
paruwanja,
me by the
It's important.
paruwanja.
for me, by the way siwezi date until I visit Stamford Bridge
Eh. Eh. Eh.
Eish.
and Camp Nou. Lazima kwanza ni accomplish my own dreams before.
Wow. We, standards.
Damn. We?
Yeah, standard.
We, standards.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Ehe.
Ehe, naweza tuma zangu?
Tuma salamu pia,
Yes, please.
Aya, Christine Wangoi, happy birthday.
Brayo.
Kinuthia amesema hizi date, mimi niko free.
Mm.
Hii ingine bado unakumbuka Mama Bella, because remember Bella mwenye
Mm.
Yeah.
alikuwa hosi, she's doing very well.
Yeah.
Oh, brilliant.
In fact Bella amesema hivi, not the child, amesema anataka kusalimia Uncle Brayo kwa sababu alionyeshwa the video and she said ati mama huyo ni uncle from now on.
Mm-hmm. Ah.
Uncle Brayo, Mama Lisa Mama Bella of course, amesema pia kuna Uncle Dan na
Oh, wow. Uh-huh.
Yeah.
Uncle Boss.
Yeah.
Alafu she says hii month imekuwa ya ice cream and yogurt because you know she's been sick sana, watu wanamspoil.
Mm.
Alafu sasa kuna Auntie Masi na Priska. Lastly kuna Shoti, kuna Gitere Wamboi na kuna Eliud the goalkeeper wa timu yangu ya Kiambu Community Elite. This goalkeeper tunamwitanga salesman. Kama wewe ni mjanja you know why tunamwitanga salesman. Kuuza tu anyway.
Yeah. Yeah. All right, Chep, sijui kama wewe pia uko na salamu za kupeleka Kitale.
Hapa, hapa, hapa. Wala sina salamu.
Na by the way unanyimanga watu wa kwenyu salamu sana. I don't know what they did to you.
By the way, Chep, nimesahau. Ulisalimiwa na mashabiki wa Murang'a Seal.
Eish.
Oh, yes.
Ala!
Eish.
Hey, but do I say?
Alirusha mawe, alirusha mawe.
Hey, mawe nilipata.
Msikilizaji ujue Chepto is actually blushing.
Praise nilipata.
Yes.
But thank you.
By the way, nilienda nikakutetea mahali. Unajua mimi ni mshabiki wa Murang'a Seal.
Yeah.
Ehe.
Ehe.
By actually Murang'a Seal.
Mm.
Unaona hiyo view, achana na mambo ya VIP na nini.
Yeah.
Mm.
Unaona hiyo view ya coach game.
Yes.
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 It's actually the best in Kenya.
Unajua mi nimeenda VIP ya Kasarani, nimeenda ya Nyayo na pia Murang'a Seal, like in terms of kuwatch your game live. Juu
Na kukuwa close to the kiwanja pia.
Na pale kwa coach unasikia mpaka coach akipatiana instructions like from where you're seated. Yeah, so Murang'a Seal actually has the best viewing point.
They had to send their fan to come and
Wamo explain.
Ati wame
Explain.
Nice one.
But thank you so much, Kinuthia, for making your time to come here na tubonge about fantasy football. Of course, tunakuwish all the best kesho ukienda pale.
But they enjoy yourself pale. Interact with other people and then ukuja utuambie by the way what other FPL managers are saying and tell them to tune to our show. Wasikie hii segment yetu.
Yeah, and of course, breaking news tunasoma pale ni if you're thinking of having Cole Palmer in your team this weekend, sahau, he's going to be out for the next three games. Sahau kabisa.
Hey, na injuries.
What's happening with Cole Palmer, by the way?
Hey.
Me I think maplayer pia wanajaribu kujiprotect ya World Cup.
True.
Yeah, that could be, yeah, true.
That
That kujituma.
Yeah, true.
Thank you so much. It's now 1 minute after 1 p.m. Wacha tupate sporty update.
Look out! Home run! Top story hits, no misses. The Sporty Update on SportyFM.
Gor Mahia's head coach.